Do you know, wewe mwanaume ungekuwa na unaongea ukweli, hungepata huyo bibi yako. Hebu kumbuka ulimdanganya uongo gani ndivyo ukamuoa. Sasa shida ni ukue, wewe uliongea uongo, halafu hiyo uongo yako ikakosa kukua consistent. Sasa huyu bibi yako akakuwa maybe huwaga anapenda material things sana. Sasa anaona ni kama wewe hauna akili. Sio akili hauna, economy inaweza kuwa inakupeleka vibaya, ama maybe ulimdanganya ndivyo uweze kupata mtu, lakini ulifaa kuwa ukipata mtu nawe ujipange. Sasa wacha nikupatie siri. Kama huyu mtu wako unaona anapenda pesa sana, ama unaonaga huwa anakutishia na venye wale watu wengine wako na pesa sana, unaweza enda kwa rafiki yako umkope tu pesa, kama ni ngiri 200, ngiri 300, ngiri 500. Ukimkopa tu pesa tuseme kama ngiri 500, ukuwe na deposit slip, halafu hiyo pesa utoe urudishie rafiki yako. Akivua nguo hiyo ibaki deposit slip aione kwa mfuko. Wacha nikwambie, kama unaona maybe ni utoto inamsumbua, ataweza kukua anajua unakuwa na tupesa, ni vyenye humwambiangi, na ujifanye hiyo ni siri, ni vyenye humwambiangi, na maybe miaka 2 miaka 3 watoto wakikuwa wakubwa hautaachwa. Mimi tu ni tips na kupatia za kuweza kukaa na bibi yako, sababu maybe saa zingine anaonaga hauna akili. Wacha mulale njaa akijua uko na ngiri 500 kwa nyumba, so hawezi toroka ngiri 500 mwingine asikuje kukula. Tuseme saa zingine anakuhandaa sana sababu wewe hauna shamba. Kuja hapa kwetu ununue shamba, tukupatie duplicate ya title, umpatie akaage na hiyo title. Ukimpatia akaage na hiyo title, mlipage shamba. Sasa hata atakusaidia kulipa shamba akijua wewe ni mtu unakuwa na akili, sababu sasa hata wao ndio wameweka title ya ile shamba wanalipa regardless kama ni duplicate. Sasa saa hiyo tukienda mwaka ile ingine mtakuwa mmeuni shamba, Oreos atakuwa amepata mtoto watatu, na saa hiyo mwingine anaitwa secondary. Sasa chances zako za kuachwa zinaenda zikikuwa naru, sababu unaangalia hata kichwa yake imeanza kumea nywele za white. Sasa wacha nikwambie kitu, yule bibi mwenye uko naye kwa nyumba, ukaagi naye kwa nyumba sababu ya vyenye uko mrembo ama za ile pesa uko nayo, unakaaga kwa ile hopes zenye unakaaga ukimpatia hopes, ukimpatia hopes. Sasa shida ni hopes zako ziache kukua consistent. Zikikosa kukua consistent utaachwa. Maybe inaweza kuwa hiyo ni story ya jaba, lakini kidogo kidogo angalia kama inaweza fanya uone kama kwako maisha itasonga songa.